Samehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atafanyaje? Atawasamehe ninyi. Bali msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Leo nataka nizungumze hii mistari kwa namna ya tofauti na ulivyozoea kuifundisha na kuihubiri. Nilikuwa nafanya utafiti kidogo. Ukiangalia vitu vingi ambavyo nimevitaja kwamba huwa vinaondoa amani. Nilitaja vitu vichache katika vingi ambavyo vinaondoa amani kwenye familia zetu. Lakini pia tulipotaja vitu vinavyoondoa amani, tukataja pia siku mbili zilizopita na madhara yanayoweza kutokea amani isipokuwepo kwenye familia. Lakini angalia haya yote, madhara na matokeo. Asilimia kubwa ya hivyo vitu, fuatilia kwenye familia nyingi, kinachowatesa watu mara nyingi ni mambo yaliyofanyika yaliyopita. Kwamba asilimia kubwa ya watu, kuna Kiswahili ambacho kinaendelea mitaani, wanasema watu wengi wanaishi kwa kufukua makaburi. Watu wengi wanaishi kwa kufukua nini? Makaburi. Wakimaanisha mambo yalishafanyika kule nyuma, lakini bado mtu anaishi nayo sasa. Ukimwambia mtu kwa nini huna amani na ndugu yako? Kwa nini huna amani na mkeo? Kwa nini huna amani na mume wako? Kwa nini huna amani na mtoto wako? Kwa nini huna amani na mjomba wako na shangazi na nani? Atakwambia kuna kipindi aliwahi kunifanyia 1, 2, 3. Kwa hiyo anaishi na mambo yaliyopita kwa wakati uliopo sasa. Na ndio maana nimesema ili amani iweze kudumu, kinachoweza kudumisha ni msamaha. Msamaha tafasiri yake sahihi ni mfuto unaofuta mambo yaliyopita huko nyuma, kwamba sasa yaliyopita yamepita, ninayafuta, ninayasamehe, ninayaachilia, nataka nianze ukurasa mpya kuanzia sasa na kuendelea. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi na mume wake kwa kinyongo kwa mambo yaliyofanyika zamani. Mtu anaishi na mke wake kwa kinyongo cha mambo yaliyofanyika zamani. Yaani mtu hamwamini mtoto wake tena eti kisa tu aliwahi kufanya hivi. Kwa hiyo ukiishi na past kwenye present itakusumbua. Itakusumbua kwa sababu kila wakati unakuwa mtu wa kuumia kwamba yani aliwahi, lakini kwa nini alifanya 1 2 3? Kwa nini alifanya? Lakini unasahau. Unasahau. Niliwahi kukufundisha siku moja, wanafalsafa wanasema hivi na wanasaikolojia wanasema kama umepanga kuishi na watu, niliwahi kukwambia hapo, kama umepanga kuishi na watu, wanasema tarajia ipo siku watafanyaje? Watakukosea. Yaani kama umepanga kuishi na watu, wangapi wamepanga kuishi na watu? Si ndio maana uko hapa, uko na sisi watu. Kama umepanga kuishi na watu hao, mmoja wapo huyo uliyekaa naye jirani hapo, ujue kama umepanga kuishi na binadamu, ipo siku watafanyaje? Watakukosea. Sasa wanasema kama unajua ipo siku watakukosea, niliwahi kukwambia mfukoni mwako, kwenye moyo wako, kwenye mfuko wa moyo wako kusikose kitu kinaitwa kusamehe. Kile kitu kikikaa moyoni, ujue tu ipo siku hawa binadamu watanikosea. Kwa sababu hiyo tembea na tahadhari. Kuna wale watu ambao wanasumbuliwaga na magonjwa fulani, aidha wanaumwa na vichwa mara kwa mara, Aidha wanaumwa na tumbo mara kwa mara. Ukiangalia kwenye pochi yake hutakosa dawa. Ukiangalia kwenye mkoba wake hutakosa nini? Dawa. Unamuuliza hii Panadol, anasema kuna wakati kichwa kinaamka tu. Kinaamka tu nashangaa kinauma. Kuna wakati tumbo langu haliko sawa. Kuna wakati. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea ana dawa mfukoni. Sio kwamba ni mgonjwa, anajua unaweza ukaja wakati wowote kwa sababu anaifahamu afya yake, anafahamu tatizo lake. Sasa kama unajua utaishi na binadamu hawa, yani wakati wowote, muda usiotarajia, tarajia kwamba wakati mwingine sio kwamba tunaombea wakukosee, lakini kwa sababu ni binadamu, wakati wote wanaweza wakafanyaje? Wakakukosea. Na wewe kwenye mfuko wa moyo wako tumesema tembea na kinga ya vidonge, kidonge kinachoitwa kusamehe, kwa sababu najua tu hawa jamaa watanikosea. Lakini wana saikolojia hawakuishia hapo, wameenda mbali zaidi. Wanasema kama umepanga pia kuishi na watu, ujue siku moja na wewe utafanyaje? Utawakosea. Kwa hiyo na wewe kwenye mfuko wa moyo wako usisahau neno nisamehe, nimekosa, sikujiona, nimepitiwa, sikujua, mnisamehe. Yaani kwenye mfuko wako hayo maneno yasikosekane, kwa sababu unajua wakati wote naweza kufanyaje? Kuwakosea. Unajua kuna vitu ambavyo tukiviongea katika uhalisia wake ni kwamba sisi kinachotufanya tuitwe binadamu ni mapungufu yetu. Tofauti yetu na Mungu ni hiyo, kwamba Mungu hakosei, sisi ni binadamu tulio na mapungufu. Ndio maana kama yuko mtu hapa atasema mimi huwa sikoseagi, hakuna wakati naokosea, tunapaswa tubadilishe jina lako. Hatupaswi kukuita binadamu, tunapaswa kukuita Mungu, maana ndiye ambaye hakosei na hajawahi kukosea. Na tunasema Mungu hakosei kwa sababu yeye hana wa kumkosea. Yeye ndio top. Amen. Kwa sababu Mungu ukisema amekosea, kamkosea nani? Yeye ndio mwisho wa safari. Alafu yeye chochote anachokifanya Biblia inasema ni kwa utukufu wake. Ndio maana Mungu akikuzaba vibao hutakiwi kulalamika, unatakiwa kusema jina lako libarikiwe. Ndio maana Mungu akichukua katoto kako kuliko kapenda akakachukua, unatakiwa kusema Bwana ulitoa, ulitoa, Bwana umetoa, jina lako lifanyeje? Ndio maana akichukua mumeo, akichukua mkeo, akichukua ndugu yako uliyempenda, hutakiwi kusema Mungu, kwa nini umefanya hivi? Haiwezi. Ai, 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 unatafuta majanga mengine. Yaani unatakiwa kusema jina lako Mungu wangu libarikiwe. Wewe ndiye uliyenipa, wewe ndiye uliyechukua, jina lako libarikiwe. Yaani chochote anachokifanya Mungu hakosei na hajawahi kukosea. Haleluya. Sasa kwa sababu hakosei, yeye ndiyo peke yake. Lakini wewe binadamu, wewe kuna wakati utakosea. Na kama utakosea, basi usisahau neno nisamehe. Kuna watu msamiati wa neno nisamehe haupo. Msamiati wa kusema nimekosa haupo. Msamiati wa kusema hapa nimepitiwa haupo. Nilisema siku moja, anatafuta namna ya wewe na yeye mgawane kosa lake. Hasa mnajua mpaka nimefikia hapa, wewe ndio umenifikisha. Mpaka nimekosea, wewe ndio umenifikisha hapa. Mpaka nimekupiga, umenisababishia. Yaani mimi ni mvumilivu sana, mvumilivu sana. Lakini sasa umefika mwisho, umenivuruga mpaka nimefika mahali nimepiga. Sasa unajiuliza kama kuna wakati unavurugika mpaka unapiga, kwa nini haitokei kuvurugika kujipiga? Kwa nini unachagua ngumi iende upande wa pili kama kweli umevurugika? Kwa nini usichague ngumi iende upande wa kwanza? Baada ya kwenda kule useme kule ni mbali, kwa kuwa nimekwazika, nimevurugika, sasa ngumi na kutuma palipo karibu. Amen. Kwa Sababu ukisema unajua hasira zilinipanda, kwa hiyo nilipiga sikujiona. Sasa kama ukujiona, kwa nini ulienda mbali wakati na mwili mwingine uko nao hapa hapo karibu? Kwamba yani sikujiona nikajikuta nimejipiga ngumi, nimejingoa meno. Tuseme kweli, huyu akichukia huwa hajioni. Yani unachagua pa kupiga unasema hujioni.